Juzi nilitafutwa na moja ya followers wangu, wakaniambia, McBenvix, kila siku na post kwenye mitandao ya kijamii lakini haionekani kama kuna mtu anayejali. Hata kama nina followers zaidi ya 1000, lakini haionekani kama kuna mtu yeyote ambaye anajali kuhusu kile ambacho nakipost. Na binafsi mimi nikacheka kidogo kwa sababu huyu alikuwa anahisi kwamba shida sio yeye, shida ni Instagram. Shida ni kwamba Instagram haipelekei watu content ambao wangeweza kununua hizo bidhaa zake. Sasa hiyo ni changamoto ndugu yangu. Na karibu kwenye hii episode, mimi naitwa Kamuhangire na karibu kwenye Kamuhangire Podcast. Na leo tunaenda kuzungumzia kosa kubwa ambalo wafanyabiashara wanalifanya na linawakosesha mauzo na linawakosesha kufikia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na specifically Instagram, kwa sababu nataka tuelewe zaidi kwa kina jinsi ya kutumia mtandao wa Instagram kuweza kuwafikia aina ya mteja ambao tunamtafuta. Sasa huenda na wewe ushawahi kujisikia kwamba una hiyo changamoto. Huenda na wewe biashara yako unajikuta unapost kila siku, alafu hauoni kama kuna mtu ambaye anajali kuhusu biashara unayoifanya. Hauoni kama kuna unapata frustration kwamba mbona kila siku napost, kila siku ya Mungu napost, sipati likes, sipati shares, watu hawasave vitu vyangu, watu hawaniulizii bei. Na kama hawakuulizii bei hiyo ni maumivu, lakini kama hawakuulizii bei then that means kuna kosa ambalo unalifanya. Na kama ukiwa na sisi kwenye hii podcast au hii episode mpaka mwisho, leo tunaenda kuaddress hiyo changamoto na nitakueleza jinsi ya kuitatua. Kama ndo kwanza unaangalia hii video kupitia Instagram, basi angalia hii video nzima kupitia YouTube, link nimeweka kwenye bio. Sasa tuangalie kosa kubwa ambalo wafanyabiashara wengi wanalifanya kwenye Instagram na inawasababisha washindwe kuweza kupata ile reach wanayoitaka, wanashindwa kupata hata engagement wanayoitaka, wanashindwa kupata mauzo wanayoyataka kwa sababu ya hili kosa kubwa. Na hili kosa ni kupost bila kuwa na strategy. Sasa labda tuseme strategy ni neno la Kiingereza sana kwamba hauelewi ninachomaanisha, lakini nikikwambia toka hapa nenda Bukoba nyumbani, alafu sijakupa ramani, sijakuelezea haujajua unaenda kwa gari gani, haujajua unaenda kwa usafiri gani, haujajua nauli ni kiasi gani, haujajua chochote. Unachojua tu ni unataka kwenda Bukoba, lakini haujapanga mbinu ya kufika kule Bukoba. It's impossible kwamba utafika Bukoba. Unaweza ukajikuta umefika Zanzibar, sijui umefikaje. Na inawezekana ulivyokuwa unavuka maji ulikuwa unahisi kwamba mbona kama ni ziwa Victoria. Kumbe huko kwenye bahari, huko bahari ya Hindi unaenda Zanzibar. Okay? Kwa hiyo strategy ni mbinu ya itakayokusaidia kufika kule unapotaka kwenda. As long as ushajua unapotaka kwenda, as long as ushajua pesa unayotaka uitengeneze, inabidi ukae chini, ucraft, utengeneze mbinu itakayokusaidia ufike kule. Sasa sometimes sio rahisi kwa sababu mitandao kidogo sometimes inahitaji utaalamu wa kukaa kujua, okay, basi ni content gani tu post na kwa nini tu post aina hii ya content, hizi content tuzipost saa ngapi, hivyo vitu vyote viko ndani ya mbinu. Lakini sasa wafanyabiashara wengi hawafanyi hivyo, hawachukui muda wa kutengeneza mbinu ya wao kuweza kuyafikia malengo yao ya kibiashara. Sasa unajikuta mwisho wa siku unahangaika kila siku una post, kila siku una post, kila siku una post na haupati matokeo unayoyataka. Sasa mimi binafsi naweza nikaangalia account ya mtu na nikajua changamoto yake iko wapi, na naweza nikajua kitu gani ambacho kinamsababisha akwame kwenye biashara. Unaweza ukakuta ana content nzuri, ana kamera nzuri ya kutengeneza video, lakini vitu ambavyo viko ndani ya ile video sio vitu ambavyo vinamshawishi mteja aweze either kumfollow au kuja kununua au kutaka kutengeneza uhusiano naye. Instagram ni sehemu, ni kama gold mine. Ni sehemu ambayo ukiitumia vizuri unapata matokeo makubwa sana. Lakini sio sehemu tu ya kuonesha watu kitu unachokifanya, ni sehemu ya kutengeneza mahusiano na watu, ni sehemu ya kuconnect na watu. Sasa ukiwa hauna strategy, ukiwa hauna mbinu ya kupata hayo matokeo, ni vigumu kuyafikia hayo matokeo yako. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na hii nimeiona sio kwa mtu mmoja na sio kwa watu wawili. Nimeona kwa wateja wengi ambao wananifuata, tunafanya nao kazi, lakini wengi kutokana na kwamba hawana strategy, waga mara nyingi tunakaa chini kwanza kutengeneza strategy. Yaani ndio kitu cha kwanza. Hata kabla hatujajifunza kutengeneza content, tunakaa chini tunatengeneza strategy, tunafikiaje kule tunapotaka tufike. Na kwa kuwa unaangalia hii episode, nitakuwa na offer kwa ajili yako. Nitakupa zawadi mwisho inayohusiana na hii strategy mwisho wa hii video. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza, kwa sababu watu hawajui wanafikiaje kule wanapotaka kufika. Sasa nataka nikupe siri kubwa muhimu tatu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutengeneza strategy nzuri kwa ajili ya biashara yako. Sawa. Cha kwanza, unakuta mfanyabiashara Ashaelewa bidhaa yake anayotaka kuiuza au huduma anayotaka ilete sokoni au ujuzi anaotaka ulete sokoni kwa sisi ambao tunafundisha. Okay? Lakini hajajua audience yake ni nani. Wafanyabiashara wengi hawajui nani atakuja kununua hiyo bidhaa yake. Wanahisi kwamba nimeleta labda masweta au nimekuja kufundisha jinsi ya kutunza pesa, mambo ya financial planning, au nimekuja kufundisha accounting kwa wafanyabiashara na wafundisha mambo ya accounting. Lakini hajui nani anaenda kuangalia hizo content zake, nani anaenda kuwa mteja wake, hawajui. Sasa mtu mwingine anakuta anapost hata kwenye content zake, anategemea kwamba dunia nzima itakuja kununua kutoka kwake. Haiwezekani, haiwezekani. Sio kila mtu ni mteja wako. Huenda mimi ni rafiki yako lakini sio mteja wako. Okay? Huenda mimi ndo mteja unayemtafuta, labda unauza vitabu, kwa kuwa mimi napenda kusoma vitabu labda, lakini pia napenda kukaa kwenye internet. Labda mimi naweza nikawa mteja wako labda kama kuna kitu nauza. Okay? Hivi ngoja nikupe mfano. Hivi imagine una biashara ya vipodozi. Alafu unatangaza tu hivyo vipodozi. Jamani, tunauza vipodozi vya aina zote, karibu sana, karibu sana. Ina maana wewe unataka wateja wa Tanzania wote wanunue vipodozi vyako. Kitu ambacho mimi na wewe tunajua kabisa haiwezekani. Mimi najua haiwezekani. Na sio mimi peke yangu, hata wewe unajua kabisa haiwezekani Watanzania wote wakanunua bidhaa zako. Lakini mtu mwingine unakuta yuko pembeni anauza hivyo hivyo vipodozi, lakini anavyovitangaza, anatangaza vipodozi kwa kupersonalize kwa mteja, kwa kuelezea, jamani, kama una ngozi ambayo ina mafuta mengi, tumia hii sijui nini nini, itakusaidia. Hapo nimeshajua kabisa mtu atakayeangalia hii video ambaye ana ngozi yenye labda mafuta mengi au ngozi labda unamuongelea mtu ambaye ana ngozi kavu. Kama una ngozi kavu, hii hapa inaweza ikakusaidia kwa sababu inasaidia kufanya hivi na hivi na ndio itakavyofanya kwenye ngozi yako. Huyu mtu atanunua na utampata huyu mtu na itakufanya ukwepe wale wote ambao wangeangalia hiyo video yako na sio wateja wako. Kwa hiyo hakikisha umefanya tafiti. Na sio nikisema tafiti usiende huko mtaani unaulizia watu, sio lazima. Unaweza kutumia akaunti yako ya Instagram kufanya tafiti. Unaweza kuwaulizia watu ambao wananunua kutoka kwako, wanapenda nini. Waulize kwenye polls, waulize kwenye stories pale. Waulize jamani, unapenda kutumia si bidhaa gani kwa ajili sijui ya nini. Au kwa mfano mimi ambaye nasaidia wafanyabiashara waweze kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni, huwa nawauliza, ndugu yangu, una biashara tayari au ndo nataka kuanzisha? Wananiambia mimi nina biashara tayari. Okay, huyu mwingine anataka kuanzisha. Hapo najua nina followers kiasi gani wenye wanaodondoka kwenye kundi gani. Alafu wale ambao ni wafanyabiashara nauliza, okay, wewe ambaye ni mfanyabiashara ambaye una biashara tayari, ni changamoto gani ambayo unapitia? Na ni changamoto gani ambayo ungetamani kuitatua sasa hivi? Wananiambia, nataka niongeze mauzo. Huyu mwingine anataka, nataka mimi niongeze followers. Hizo ni changamoto mbili tofauti. Huyu anataka kuongeza mauzo na huyu anataka kuongeza followers. Ni vitu viwili tofauti na vinatatuliwa kwa mbinu mbili tofauti, probably mbinu 15 tofauti. Okay? Kwa hiyo waulize audience yako, na ukifanya hivi na kuhakikishia matokeo utakayoyapata sio madogo. Yaani utakuja mwenyewe unanikumbatia, hata kama nimesema jamani, nakuruhusu kunikumbatia, nakuruhusu kunikumbatia, nakuruhusu kunikumbatia, lakini usinikumbatie kwa muda mrefu, lakini unajua tena, yaani unikumbatie ile kwamba asante sana, lakini usinikumbatie sana. Usinikumbatie sana. Yaani sekunde 3, si asante sana. Hiyo nakubali. Lakini zile ndefu zile za kwamba toka juzi nimekukumbatia, hapana, hapana, hiyo hapana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo inakuja kusababisha watu wasiwe na mbinu ya kupost. Unakuta wengi hawajui mteja wao ni nani. Changamoto nyingine ni kwamba wafanyabiashara wengi hawapati mauzo kwa sababu wamefocus kwenye mauzo. Kamuhangire, unamaanisha nini? Sisi tunatafuta mauzo. Kwa nini tusifocus kwenye mauzo? Kama tunataka mauzo, tufocus kwenye mauzo, lakini sio kweli. Kama unataka mauzo, focus kwenye engagement. Kwa sababu mtu ambaye ameengage zaidi kwenye account, kwenye content zako, ana uwezekano mkubwa sana wa kununua kuliko yule mtu ambaye ndo kwanza hakujui, ndo kwanza kasikia na anasikia unauza. Sawa. Kwa hiyo Instagram sio duka la bidhaa. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni sehemu ya kufanya engagement, ni sehemu ya kuconnect na binadamu. Binadamu sisi tunapenda kuconnect na watu. Tunapenda kwa mfano, mimi binafsi waga napenda sana marafiki zangu niliosoma nao, na natamani sana ningekutana nao tena wote. Marafiki zangu wa O-level wa sasa, kwa sababu O-level kulikuwa na drama nyingi. Marafiki zangu wa O-level, marafiki zangu wa high school, marafiki zangu wa high school tumepotezana.
Marafiki zangu wa chuo, marafiki zangu wa chuo bado nawasiliana nao. Lakini marafiki zangu wa O-level na ile connection ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni special sana kidogo, kwa sababu binadamu sisi waga tunapenda kuconnect, tunapenda, ni vigumu sana binadamu kukaa kwenye isolation. Na kwa sasa hivi jinsi ambavyo maisha yamebadilika, binadamu tunatamani sana kuconnect na watu wengine. Na mitandao imekuja kubridge ile gap. Ile gap ambayo ipo kati ya binadamu mmoja na binadamu mwingine. Mimi hapa nilipo naweza nikakaa hapa siku nzima sijatoka hata nje ya gate. Lakini kwa kuwa nina internet naweza kila siku na connect na marafiki zangu, najua wanaendeleaje, wanajua ninaendeleaje, najua wamefanya nini. Nikitaka hata kupiga nao story, napiga nao story hapa hapa nikiwa hapa, wao wakiwa huko Kiluvya, Kiluvya sijui ni wapi, ndani ndani wapi, Ruhita, ndani ndani kabisa chini huko waliko. Okay? Sasa ni muhimu sana kama unataka kufanya mauzo, focus sana kwenye engagement, na lazima uweke nguvu kidogo kwenye engagement, kwa sababu watu walio engage wanaweza kufanya maamuzi kiurahisi ya kununua kuliko wale watu ambao ndo kwanza wamekusikia. Sasa kwenye hii changamoto ya kufocus kwenye mauzo sana bila kufocus kwenye engagement, unaweza ukaitatua kwa kubadilisha aina ya content unazopost na asilimia ya content unazopost. Ukapost content asilimia kubwa sana, labda asilimia 80, post content ambazo zinaelimisha, zinawaburudisha watu wako. Alafu asilimia kama 20 ndio unaweza ukafocus kwenye kuwaelezea watu kitu unachouza, kwenye mauzo na vitu kama hizo. Hapo unaweza ukawashawishi zaidi kwa kuwa umetumia hizi content nyingine kuwavutia na kuwafanya wakufahamu na kuconnect nao, na sio tu uwaburudishe kitu ambacho hakihusiani na biashara yako. Hakikisha kila content inahusiana na malengo mapana ya biashara yako. Okay? Kwa hiyo unaweza kuangalia asilimia 80 ukasema hizi asilimia 80 nawafundisha wateja wangu. Okay? Kama tuseme unafundisha labda wewe ni accountant, unaweza ukafundisha wateja wako jinsi ya kutunza pesa, kutunza pesa, kutunza pesa na kufanya accounting na vitu kama hizo. Kama asilimia 80 ya content zako, alafu content zako nyingine zinazofuata unaweza ukawashawishi kununua. Hiyo itakuletea matokeo makubwa zaidi kuliko kama ukifocus kwenye jamani tunauza hiki, njoo tuko wazi, shilingi 5,000, karibu sana, Mungu akutie nguvu. Inaweza ikawatia kweli nguvu, lakini itakuwa changamoto. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ambayo unaweza ukatatua hiyo changamoto yako ya kutokuwa na mbinu. Namna nyingine ambayo unaweza ukatatua, na siri kubwa ya tatu ambayo itakusaidia na ni kuwa na consistency. Wafanya biashara wengi hawana consistency kwenye matangazo. Juzi nilikuwa nafanya tafiti mtandaoni kuangalia account za fitness Tanzania ambazo zinaweza zikashindana na mteja wangu, kwa sababu mteja wangu naye anataka kuingia kwenye mambo ya fitness. Sasa nitaka nijue kati ya content creators wengine au pia account nyingine au wafanyabiashara wengine ambao wana account za fitness mtandaoni, ni yupi ambaye anaweza akawa ana kitu ambacho ni bora tukajifunza kutoka kwake. Unajua tena unaangalia ushindani, unaangalia ushindani sio tu ili ushinde ushindani. Of course ni vizuri ukishinda ushindani, lakini ushindani sio adui. Ushindani ni sehemu ya kuweza kama basis ya kuanza kujifunza kuhusu soko. Tukiwa tunaangalia ushindani, tunaangalia mbona hawa jamaa hawana consistency, wengi hawana consistency. Tukasema okay, tukiingia kwenye hili soko na tukaongeza consistency, tunawashinda hawa jamaa. Na sio kwamba tunawashinda ili tuwashinde, of course tunawashinda ili tuwashinde, lakini tunawashinda ili tuweze kuwasaidia watu wengine ambao wangeweza kutatuliwa changamoto zao, lakini kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye consistently anajitokeza kuweza kuwatatulia hawa watu changamoto, basi wanakosa nafasi. Okay? Sasa consistency ni muhimu. Yaani ni bora uonekane mara nyingi. Sawa? Ni bora uonekane mara nyingi ukiwa na ujumbe sahihi kuliko kuonekana mara chache chache halafu hamna kitu ambacho ni cha maana ambacho unakileta sokoni. Lakini pia ukiniuliza kati ya quality na consistency, mimi nitasema consistency ni muhimu yenye quality. Kwa hiyo ni bora tuseme upost mara 3 kwa wiki content ambazo ni high quality kuliko kupost mara 3 kwa siku alafu content zote unazopost sio za maana. Sasa unaweza ukapata reach, lakini at the end of the day hautopata aina ya wateja unaowataka. Okay? Kwa hiyo focus kwenye consistency ambayo umefocus kwenye quality ya content zako. Hakikisha content zako kweli zinawasaidia hao watu. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba angalia asilimia ya content ambazo zitakusaidia kuvutia wateja wako, then focus kwenye hizo content, alafu asilimia 20 ya zile content ndio zile content ambazo zinawashawishi wateja kununua. Sasa najua mtu mwingine anaweza akaja akasema, bibana mimi nataka kila saa niwashawishi wanunue. Lakini haifanyi hivyo kazi na utakosa mauzo kwa sababu ya kuwa na mdomo mdomo sana. Mnisamee, huu msemo napenda kuutumia kila siku. Kwa hiyo okay? Sasa ukishachagua kwa mfano siku special za kupost, angalia kati ya hizo siku labda 3 au 5 za kupost, chagua okay, unapost nini kwenye hizo siku, na hakikisha umeweka call to action. Na nikiongelea call to action, na nahisi nishakuelezaga call to action kama unafuatilia kupitia YouTube. Call to action ni maneno ambayo unayatumia kuwashawishi wateja wako wafanye jambo fulani ambalo unataka walifanye. Kama unataka followers, basi mwisho wa hiyo content hakikisha umewaambia followers wako wakufollow, au kwenye caption waambie wa followers wako wakufollow. Usiwaambie wakufollow, wa like, wanunue bidhaa zako, wafanye nini kwa wakati mmoja. Hapana, chagua kimoja unachotaka kwenye hiyo content. Kesho tutatengeneza nyingine ya kuwashawishi wa save. Kesho tutatengeneza nyingine kwa ajili ya kuwashawishi wanunue. Kumbuka kati ya 80% kuna 20% nyingine ambazo zinawashawishi wanunue. Kwa hiyo usifocus kila siku kwenye mauzo. Okay? Angalia, chagua zile siku ambazo unataka wateja wako waweze kusikia kutoka kwako, waweze kujifunza kutoka kwako, then focus kwenye kuwasaidia. Okay? Sasa najua unaweza ukajiuliza, na labda sijakupa mfano wa call to action, unajiuliza. Kwa mfano ukiangalia matangazo ya mitandao ya simu, alafu siku hizi nasikia kuna mtandao mpya umebadilishwa jina. Huu mtandao kwa nini umebadilishwa jina? Wameununua sijui. Itabidi nikasome kwa kuhusu haya mabadiliko, lakini ilinishangaza sana. Lakini ngoja nikupe mfano. Kila ukisikia tangazo la mtandao wote wa simu, unasikia kwamba wanakuambia, mwisho wa tangazo unasikia wanasema piga nyota 150 nyota 010 alama ya reli. Hapo wanakuwa wa kisaikolojia, wanakuwa wanakuhack ubongo wako, wanakuambia cha kufanya. Kwamba kama unataka hiyo offer walioitangaza, basi piga nyota moja ngapi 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 mwisho reli, alafu hivyo. Yaani unakuwa unamwambia mteja, jamani, kama unataka msaada kuhusu vitu ambavyo nimevizungumzia, basi ni follow uweze kuona vitu vingine tena. Kama umependa basi hii share na rafiki yako. Hiyo ni call to action. Kama yani unaweza ukaiweka kishikaji fulani lakini inakuletea matokeo. Si ndio? Ya. Najua kwa sababu mimi ni Eminem kwenye mambo ninayoyafanya. Sasa najua unaweza ukawa unajiuliza, Mark Benvix, mimi sina muda wa kutosha kutengeneza content. Sasa nawezaje kuwa na content kila siku za kupost kama sina muda wa kutengeneza content? Sikiliza. Sikushauri utengeneze content kila siku. Kwa sababu kama ni biashara yako inabidi uwe na muda wa kutosha wa kufocus kwenye biashara yako. Mimi ninachokushauri ufanye, labda ufanye kama mimi ninavyofanya. Mimi ninachofanya, huwaga nachagua siku specific ndani ya wiki. Natengeneza content kwa ajili ya wiki nzima au mwezi mzima. Then nakuwa na stock ya content kwenye hizi SSD, hizi SSD. Hii ya terabyte 1, hii ya terabyte 2. Nakuwa nimezikalisha humo zimetulia. Siku ambayo nataka mdogo mdogo kila nikipata muda na edit video na inakaa, na edit video inakaa. Unakuta nina content za mwezi mzima bila mimi kwanza kuwa na mahangaiko. Kwa hiyo tengeneza content batch zile content, tengeneza content nyingi kwa wakati mmoja, alafu zitunze, lakini hakikisha umezitengeneza kwa structure ambayo itawashawishi wateja. Sawa? Kama na ndo maana nilazimika kuanzisha darasa la Content Creator Masterclass, kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wananitafuta kwa ajili ya consultation, changamoto ilikuwa ni hii, hawajui hata kuandika content, hawajui hata kustructure content za biashara zao. Kwa hiyo wengi unajikuta wana panic, wanatengeneza content lakini ni kama kitu kile kile ambacho wateja wamekizoea na kinawasababisha wateja wasikuamini. Sasa hakuna haja pia ya kuwa perfect, hakuna haja ya kuwa kila kitu kiwe kikamilifu. Umuhimu ni kwamba as long as unataka kweli kuwasaidia wateja wako, content zitakuja za kupost. Okay? Kwa hiyo sasa tu recap kila kitu ambacho tumekizungumzia kwenye hii episode. Okay? Tumeelewa kwamba changamoto kubwa ya wafanyabiashara wengi ni kutokuwa na mbinu na strategy ya kuweza kutengeneza content, strategy yao ya content, strategy yao ya kuweza kuwavutia wateja. Hawana hiyo strategy, hawana mbinu ya kuwavutia wateja, mbinu ambayo ni solid. Okay? Mimi nikikuonesha okay. Yeah, mimi nikikuonesha content strategy yangu, hii hapa content strategy yangu. Okay? Hii hapa.
Hii hapa content strategy yangu. Na hii hapa ni ya mteja wangu mmoja. Okay, hii hapa ni ya mteja wangu mwingine. So hizi nimemtengenezea mteja wangu kwa sababu najua anahitaji kukaa kila siku ana review ili asije akasema, "Ah, hapana, mimi sijui tuna post nini leo." Ah ah. Tushajua tuna post nini. Okay? Kwa hiyo kosa kubwa ni kutokuwa na strategy. Na tukaongelea jamani, kama unataka uweze kutatua hivi vitu, waelewe vizuri wateja wako, kuwa consistent kwenye content unazopost, lakini pia hakikisha una focus kwenye engagement na sio sales. Okay? Kwa hiyo kama unataka kwenda deeper kwenye kujifunza haya mambo, basi nakukaribisha sana jiunge kwenye Zilim Social Media Strategy Masterclass. Na nimekwambia nina zawadi kwa ajili yako. Hii masterclass gharama yake ni shilingi 447,500. Lakini kwa kuwa umeangalia hii episode, nakupa offer kwa sababu hii episode imekuwa sponsored na Zilim Digital. Na nakupa offer. Hii masterclass kutoka Zilim Digital Academy unaweza ukaipata wewe kwa gharama unayotaka wewe. Kwa hiyo wewe nitafute, niambie Mark Benvix, nataka ile darasa la strategy, lakini gharama yangu, ada yangu nataka nilipe kiasi fulani. Mimi nitakupatia hilo darasa. Sitobishana na wewe, lakini pia utapata offer zote ambazo utazipata kama ukijiunga na hiyo masterclass, ikiwemo kupata one on one consultation na mimi ya dakika 45, utapata kujiunga kwenye community groups za Zilim Digital na kuweza kuuliza maswali moja kwa moja kutoka kwangu, na pia kama upo kwenye community ukiuliza swali lolote kwangu hakikisha umenitag, kwa sababu sometimes nakuwa busy kidogo. Ukinitag naweza kaona kuna maswali mangapi ya mimi kwenda na kuyajibu, lakini pia msaidizi wangu anaweza akakujibu muda wote. Lakini pia kwenye community ikiwa na changamoto yoyote unapata msaada wa haraka. Kitu kingine ambacho utakipata ukijiunga kwenye Zilim Social Media Strategy Masterclass ni kwamba utaweza kuattend mafunzo ya kila wiki. Waga tunakuwa na live calls za kila wiki kwa ajili ya kufundisha wateja wetu changamoto ambazo zimetokea kwenye magrupu, ambazo maswali mengi waliouliza. Kila wiki waga tunatengeneza kitu cha kuwafundisha kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Kwa hiyo nitakuachia link ipo kwenye description. Click kwenye hiyo link kama uko YouTube, kama ni Instagram basi link itakuwa kwenye bio, afu itakupeleka kule. Utaweza kunitext kupitia WhatsApp, au kama na namba yangu ya WhatsApp basi nicheck kupitia WhatsApp. Okay? Kwa hiyo asante sana ndugu yangu kwa kuangalia kwenye hii podcast. Asante sana kwa kutune in. Asante sana kwa kuwa na mimi, na ninashukuru sana kwa muda wako. Kama umependa hii episode basi nakuomba usubscribe kwenye hii channel, au pia uniulize swali kama una swali hapo chini. Chochote kile ambacho unataka kufanya, unaweza ukashare hii episode pamoja na marafiki zako, itakuwa ya msaada kwangu. Usikose next week, usikose kwenye episode inayofuata, na ukisubscribe ina maana utapata notification kwamba episode imepanda lini, na itakuwa vizuri sana. Lakini next week tutazungumzia jinsi ya kuongeza engagement. Sasa umeshapata followers, sasa unawezaje kuongeza ile engagement ili uweze kuwashawishi hao wateja waweze kununua? Okay? So usikose kwenye hiyo, na yeah, tutaonana tena. Mimi naitwa Mark Benvix. Hakikisha umenifollow Instagram, nimekuachia link, kila link unayohitaji ipo kwenye description. Tutaonana kwenye episode inayofuata mwanangu. Episode inayofuata tutaonana ndugu yangu. Kwa hiyo karibu sana hapa Zilim Digital Academy. All right? Yep.